Okay, nani ako na duka? Nani ako na duka hapa? Okay. Mami niseme uko na duka. Unauza nini na nini? Sukari, mchele.
Maharagwe, dajagaja kila kitu.
Okay. Tuseme uko kwa duka, sawa, saa hizi.
Yes. Ndio.
Alafu nikupe hizi pesa na niende.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Si unanunua, unanipa ya nini?
Si uko na duka?
Hapana, niko na duka nikuuzie, unipe pesa nikupe mali.
Basi Mungu pia anawauliza, hizi pesa mnapeana madhabahuni na hamujasema ni ya nini? Ni ya nini?
Hallelujah.
Simrudishe.
Yes.
Alimwambia Kornelio, muite Petro, maana sadaka zako zimejaa madhabahuni, haujasema chochote. Muite Petro, atakwambia jambo la kufanya. Mimi nahubiri na huyu pastor wangu haelewi kabisa, yeye anaangalia watu. Mungu wangu, Mungu si unipe mtoto hata kama ni huyu, hata kama ni huyu. Wajua mkiwa mnanielewa najua, kama uelewi najua. Kale nani aliwatolea sadaka mkawa hivyo? Yule mama ako na duka, si ndio? Nampa 2,000 naenda. Anasema pana, unasikia hiyo lugha? Haiwezekani. Unanipa pesa ya nini? Hata kama niko na vitu, mimi sina shida, niko nazo. Wewe niambie umenipa pesa ya nini? Wataka nini? Mungu si masikini tukamsaidia. Tuseme tumetoa kwa nini? Tutaje. There is nowhere in the Bible that someone just gave. Solomoni alitoa sacrifice na akanyamaza. Mungu akaja usiku akamwambia, listen to me, what do you want? Hizi sacrifice zote umetoa ni za nini? Akasema, oh, okay. Mimi ni mtoto tu, sielewi mambo mengi, na umenipa uongozi, naomba hekima. Sasa Mungu anauliza umetoa? Okay.